Mtazamaji wa Bwigane TV, tupo katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam na leo tumeshuhudia mchezo kati ya Simba Queens na Yanga Princess, na mchezo huu ulimalizika dakika 90 kwa sare ya bao 1-1, lakini nasi Bwigane TV tukapiga stori na mchambuzi mtangazaji wa michezo mwandamizi nchini Tanzania Nazareth Upete ili kuweza kutupa uchambuzi kuhusiana na mechi hiyo.
Namshukuru Mungu ni salama kabisa ya.
Mambo yanaenda.
Ni shwari ya.
Sawa, tumeshuhudia dabi ya wanawake hapo imemalizika kwa sare ya 1-1. Vipi mambo yalikuwaje?
Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri kwa level ya ligi ya wanawake. Bahati nzuri nimekuwa nikija kutazama mechi kadhaa hapa kwenye uwanja wa Uhuru na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, pia kule Bunju. Tumeona mechi nzuri ambayo nafikiri kulikuwa na nidhamu kubwa sana kutoka kwa walimu wote wawili. Wameicheza kama dabi na sio kama mechi ya ligi, kwa sababu mara nyingi dabi haina sifa ya mtu mdogo wala haina sifa ya timu ambayo ime underperform, kwa sababu huwezi kuamini kama Yanga Princess hii ndio imetoka kutoa sare dhidi ya Mkwawa Queens kule Iringa. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ilikuwa na sababu nyingi za kumalizika kwa matokeo haya. Ni fair results kwa timu zote mbili.
Dakika 45 za kwanza kabisa Simba anapata goli la kuongoza, lakini dakika 45 za kipindi cha pili Yanga Princess anarudisha na wanatoka na sare ya 1-1. Ni namna gani ambavyo matokeo haya yamepatikana ama magoli haya yamepatikana? Unatazama vipi?
Nafikiri kwanza waligawana vipindi vya kucheza. Kipindi cha kwanza Simba Queens amecheza vizuri sana, tuliona mpira mkubwa kwa upande wao, lakini kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi ambacho Yanga Princess walikuja bora sana kwenye eneo la katikati. Nafikiri kuingia kwa Irene Kisisa kulikuja kuongeza energy kwenye eneo la kiungo cha Yanga Afrika ambacho mwanzoni kilionekana kama kimepwaya hivi, lakini pia mabadiliko ambayo mwalimu aliyofanya kwa upande wa Simba Queens leo, mchezaji wake Joel Bokuru nafikiri hakuwa kwenye kiwango chake ambacho tumekizoea mara nyingi tunamuona nacho. Kwa hiyo pia ilikuwa ni loss kwa upande wake, lakini zaidi zaidi utawasifu Yanga Princess kwa sababu mwalimu mzuri ni yule ambaye anaweza kumaliza mechi vizuri. Anaweza katazama ni wapi ambapo alikosea kwenye kipindi cha kwanza mpaka karuhusu goli moja, amekuja akapata goli la kusawazisha. Absolute alikuwa na mechi nzuri, lakini goli la kwanza kwa upande waliofungwa Yanga Princess ni uzembe, kwa sababu mpira umetokea upande huu wa kaskazini magharibi ambapo imepigwa cross. Amina Bilal alikuwa na uwezo wa kucontrol mpira ukampita katika eneo ambalo ni open space, mabeki wakati wakawa wamejigovya govya, basi mpira ukapigwa, mtu akatokea nyuma akafunga goli jepesi. Lakini pia goli la kusawazisha, goalkeeper kaupanchi vibaya kwenye eneo ambalo alipaswa pengine kufanya catching ya moja kwa moja ama kupunch pembeni, akajikuta amemtengea mshambuliaji wa Yanga Wogu Success akaweza kuimalizia. Kwa hiyo ni magoli ambayo yametokana zaidi, ni magoli ya kawaida sana kuyaona kwenye ligi ya wanawake. Mara nyingi huwa yanafungwa sana ya mtindo huo, lakini yote na yote bado haijaribu ile ladha nzuri tuliyoipata kwenye mechi yenyewe.
Umesema wamegawana vipindi. Kipindi cha kwanza kilikuwa dakika 45 za kwanza zilikuwa ni za Simba, lakini dakika 45 za pili zilikuwa ni za Yanga. Pengine tumsifu nani kwenye goli hili la kwanza ambalo limefungwa na Simba Queens?
Kwenye goli la Simba Queens utamsifu mfungaji kwa sababu Gentrix Shikangwa katokea kwenye eneo ambalo tunasema ni blind side, walinzi hawafikirii kuona wala hawageuki. Kama hawawezi kufikiria kwamba hapa inaweza kutengeneza hatari, basi mfungaji ni rahisi sana kwake kufunga, na ndicho kilichotokea.
Matokeo haya ya sare kwa mara nyingine tena, kwa sababu tunafahamu mzunguko wa kwanza Simba Queens na Yanga Princess walivyokutana matokeo yalikuwa kama haya. Pengine nini ambacho kinasababisha matokeo yanakuwa ya kujirudia namna hii?
Imeshahama kutoka kwenye fikra za mechi ya ligi na kwenda kwenye dabi. Ni kama ambavyo huko wanaume tumeshazoea kwamba timu ambayo unaiona kama haina mwendelezo mzuri pia huwa inakuja kubadilikia kwenye mechi kama hii. Kwa hiyo nafikiri hata huko wanawake imeanza kuhama vivyo hivyo. Wale ambao tulikuwa tunaiona kama Yanga Princess ina madhaifu mengi, leo hujaona ndani ya mchezo. Unaona kila mchezaji ameperform vizuri, na pengine hata kama ungeulizwa man of the match, labda ungemtaja kwa upande wa Yanga Princess yule fullback wao wa kushoto anaitwa Wincate Kare, amecheza vizuri sana. Dakika nyingi sana uwanjani alikuwa anaonekana kuwa smart sana, lakini kitu kama hicho usingeweza kukiona kwenye mechi za Mkwawa Queens sijui za kina nani. Kwa hiyo imehama kutoka kwenye mechi ya kawaida kwenda kwenye dabi, ndio maana kila mmoja anajaribu kudisplay ubora wote aliokuwa nao, anajaribu kuutoa ili timu iweze kupata matokeo.
Sawa, tumalizie na hili, unaiona vipi sasa kwenye msimamo sasa hivi? Simba bado wanaongoza, Yanga Princess bado yuko nafasi ya 4.
Kinachotofautisha Yanga Princess pamoja na Simba Queens, nafikiri Simba Queens amekuwa akishinda mechi ambazo zinamhitaji matokeo makubwa. Yaani mechi kwa mfano hii ya dabi usingeweza kutegemea sana, wanajua kwamba hii ni mechi ngumu, lakini wakikutana na Mkwawa Queens ama timu nyingine ya size hiyo, Lazima wasumbue, lazima wafanye kila kitu. Ndio maana unaona wanapiga 7, 6 ngapi, ni kwa sababu wanatengeneza, wanajua margin ya point unaipata huko. Lakini Yanga Princess amekuwa akionekana kwenye mechi kubwa zaidi. Mechi dhidi ya JKT tutamwona anacheza vizuri, mechi dhidi ya Fountain tutamwona anacheza vizuri. Lakini hizi mechi nyingine za kawaida amekuwa na wakati mgumu, lakini msimu huu imetokea tu Fountain kamfunga zote nje ndani, lakini bado hakuwa na mchezo mbaya kwa kiwango hicho. Kwa hiyo bado naamini kwamba mtu ambaye anajua kucheza strategical games ambazo mara nyingi tunasema ni hizi game ndogo, unacheza vizuri kwenye game ndogo ili upate pointi 3 ambazo ni uhakika dhidi ya hizi ambazo ni za kuvizia, Azali anakuwa na nafasi kubwa ya ubingwa.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani.